Hello, hello rafiki yangu, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imekuwa ni season nyingine tena njema kabisa, wiki nyingine tulivu ambayo Mungu ametupa kujifunza nini ambacho amekiandaa tukisikie siku ya leo. Ni wiki ya sita, mfululizo wa mafundisho muhimu sana ambayo ninaamini yanakukuza na kukupeleka mbele zaidi katika kumjua Mungu na kumfahamu zaidi na kumwelewa. Karibu tena kwa season ya sita, muhimu sana. Mungu akubariki unapoendelea kujifunza. Huwa nasema hivi, kuwa na daftari, kalamu ama mahali pa kuweza kuandika. Hii knowledge inayokuwa exposed kwako iweze kuwa na manufaa ili hata baadaye uweze kurefer na ikupe nguvu ya kufanya vizuri zaidi katika kumjua Kristo. Zaidi sana, mkaribishe jirani yako. Click hapo link tu, copy ama share, nenda kwa rafiki yako, mkaribishe ili tuweze kubarikiwa pamoja. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema tunapoenda kujifunza. Amen.
Basi tu unaweza ukapata tu dakika moja mbili ya kuomba, actually trusting kwamba nguvu za Mungu zitakusaidia kuelewa, si ndio eh? Yeah, that's the essence ya kuomba kwenye darasa hili, na kwamba kuwepo na upokeaji mzuri kwako, lakini pia hata kwenye kufundisha kwangu. Sawa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba nguvu zako zinatusaidia katika kujifunza. Hakutakuwa na confusion katika mazingira haya. Kila tunachojifunza tunaelewa, na kila anayesikia pia anaelewa katika jina la Yesu, kwa namna ya kwamba yale ambayo maandiko yamesema yanakuwa halisi kwetu, tunayafahamu hayo na tunawezesha kuyaishi hayo katika jina la Yesu. Mwisho wa siku tuwe ni watu ambao tunaelewa mpango ulioweka kwa ajili yetu katika wokovu. Tunaelewa kwa namna ya kwamba tunaweza kuishi na kudhihirisha ya kwamba maandiko haya hayako kama hadithi, lakini ni mpango wa Mungu ulio katika maandishi. Tunapoelezea na tunaposikia tunajengwa. Kristo anatukuzwa na sisi tunaimarika, sisi tunajengwa katika jina la Yesu. Tukiondoka katika chumba hiki tuseme hakika Yesu anatukuzwa na sisi tunajengwa katika jina la Yesu. Amen. Yes, you are blessed. Na furahi kuwaona tena kwa wakati mwingine kwenye somo ambalo tunaendelea nao leo. Leo siku yetu ya sita au ya tano? Siku yetu ya sita, lakini kwa habari ya somo la God's Plan for Salvation, it is our fifth day. Na hatuna haraka kwa sababu this is actually base. If you don't understand salvation, the chances are you won't understand any other thing in the Bible. Bwana asifiwe. Usipoelewa wokovu, kuna uwezekano mkubwa wa kutoelewa kitu kingine chochote ambacho kinakuwa communicated kwenye maandiko. Mwalimu mmoja wa neno la Mungu alipokuwa anafundisha wokovu na ni wokovu, actually ameandika kwenye kitabu chake cha Two Kind of Righteousness, anaitwa E.W. Kenyon, alisema hivi, righteousness is the master. Kwa lugha rahisi, usipoelewa kuhusu namna Mungu anafanya kazi na namna anavyotuona, uwezekano wa kuelewa mambo mengine aliyoyasema inakuwa ngumu. Ndio maana popote pale utakapoenda, somo la kwanza ambalo linatakiwa kutangulia ni kufundisha wokovu. Unaweza ukafundisha kanuni za kuchambua maandiko mtu ambaye hajawahi kumwamini Yesu Kristo, inakuwa disastrous, inakuwa ni disaster kabisa, ni mambo ya kutisha. So understanding salvation ndio kitu ambacho kinafungua ufahamu wa mtu juu ya mpango wa Mungu na vitu vingine. Nimefanya study ya kwa maana ya Wakristo mbalimbali. Nimegundua ya kwamba Mkristo ambaye hajui wokovu, hata usomaji wake wa maandiko unakuwa na changamoto. Sawa eh? Kwa mfano, kitabu cha Warumi, toe tu mfano, kitabu cha Warumi ni Paul Doctrine of Righteousness au Justification. Ni Paulo ameandika kile kitabu kuelezea kuhesabiwa haki na Mungu. Do you know hicho kitabu kinasomwaga, watu wanasomaga with bias. Kwa kile ambacho ameandika watu hawaoni. Kwa mfano, watu wanasoma kwa jicho fulani. Ndio maana tuna mistari ambayo tunaweza tukasoma part B, part A, part B hatutaki.
Si ndio eh? Kwa mfano, Paulo ameandika kwenye Warumi maneno haya, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Do you know many times we end there? Unajua part yake inayofuata inasemaje? Wanahesabiwa haki bure. Do you know watu wengi hawatakagi hilo eneo. Wanataka kubaki kwenye nini? Condemnation. Kwa nini? Yeye mwenyewe hajaipokea ile haki ya Mungu, hawezi kuielewa. Kwa hiyo anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanasettle pale. Kwa una turn to the crowd, unaanza kuifundisha. Oh, ninakuambia utukufu wa Mungu umeondoka kwa sababu ya dhambi zenu. Je, lengo la kuandika hicho kitabu ni kuonyesha utukufu wa Mungu unaondoka kwa sababu ya dhambi? He was explaining something. Sawa eh? Ukienda sehemu nyingine anasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. That's part A. Part B wengi waendagi. Bali karama ya Mungu ni uzima katika Kristo Yesu. Hiyo karama ya Mungu, it sounds like it's not a doctrine. It's light, eh? Ni nyepesi. Tunapenda mambo mazito mazito ya kutisha. Wote wametenda dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Sema mauti, mauti. Yes, watu wanapenda maeneo ya makaburini sana. Mshahara wa dhambi ni mauti. You don't read the next text. Unabaki pale. Tunaanza kukomaa, mshahara wa dhambi ni mauti mama, mshahara wa dhambi ni mauti baba. Ninakuambia dhambi inaua, dhambi itakuwa. Actually, mshahara wa dhambi ni mauti, ndio maana Yesu akafa ili kwamba karama ni gift, upate bure kitu ambacho mwingine amekifia. We don't read part B, we remain with part A and it sound deadly. Ni kweli wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi imeandikwa kwa aina mbili za watu, Wayahudi na wasio Wayahudi, Gentiles, ili kuwaleta pamoja kwamba aliye na sheria na asiye na sheria wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, ili kwamba wakitaka kuja kwa Mungu wanatakiwa kuhesabiwa haki bure kwa imani katika Kristo Yesu. We don't go that ground. Tunapenda kukaa kwenye matisho. Yet the author said something next. Si kama umeelewa eh? Kwa hiyo ndio shida ya kwamba kwa sababu hajaipokea haielewi. Kwa anasoma with bias. Ngoja nikwambie, hata Mungu ambao Wakristo wengi wanamwabudu ni Mungu mkatili. Na nilikuwa nasoma kitabu cha Moyo wa Baba. Ni Mungu mkatili. Kwa even they read Genesis, they cannot see a good God. But if you pay attention to Genesis, you see God as good. Like I'm telling you, people read the Old Testament and see God in deadly. Lakini even when the first man sinned, you can see God's love. Okay, ngoja nikuulize wewe. Nani alikuwa anamkimbia mwingine kati ya Adamu na Mungu? Mungu au ni Adamu? Who was running away? Adam. Who was chasing the other one? Si ndio eh? Mungu ndo alikuwa anamchase Adam. Adamu uko wapi? Na alimdanganya. Adamu uko wapi? Hivi jamani, niko uchi ndio jibu la Adamu uko wapi? Au Kiswahili ni kigumu? Eti ukiuliza Sam uko wapi? Wewe unaweza kujibu niko uchi. You see? Kwa kuna ile you just read. Okay. Mtu wa kwanza kuua kwenye maandiko ni Mungu, si ndio? Mtu wa kwanza kuua kwenye maandiko ni Mungu. Was the God who is the first killer in the Bible?
Cain. It was, yes, it was God.
Where?
He killed the animal so that he can
Killing the animal is not sin. Yes. Okay, I'm talking about killing people. Because the Bible is about people, not animals. Wewe Wamarekani wanakuharibu wewe. Tutaanza sasa hivi kuletea umbu wako hapa tumuombee maombi ya toba. Okay, you understand? So the first person who killed another person, labda tuanzie hiyo. It's not God. It was Cain, eh? It was Cain. Actually, to show that God is good, he did not even validate to be killed, the killer. He protected even that person, Cain. Mnakumbuka? Mnakumbuka?
Lakini kwa sababu huwa hatusomi kwa jicho la upendo wa Mungu, lakini waandishi wa Agano Jipya akina John wanasema God is love. Na walikuwa wanasoma wapi? Remember, episto zimeandikwa kwenye watu wanaojua nini? Genesis to Malachi. He said God is light and in him there is no darkness. Alikuwa ametoa wapi? Genesis to Malachi. So there is a jicho la kusomea. Sio kama Kiswahili kimekaa vizuri na Kiingereza hapa. Kuna jicho la kusomea Agano la Kale so that you can see the love of God. Wewe unaona gharika ya Nuhu, huoni 120 years of God long suffering. You don't see that. Wakati Mungu anamwambia Nuhu, continue to tell them, gharika inakuja, waingia kwenye safina. Hivi jamani, nataka upendweje? 120 years I'm telling you, jamani, hili jengo litaanguka. 120 years, miaka 120. Am I not love? Ngoja nikuulize wewe hapa. Miaka 120 nakwambia hili, oh, lakini watu wakisoma gharika ya Nuhu wasemaje? Mungu akawaua wote. Hicho ndio unachokiona. Hiyo ni kusoma kwa haraka na kusoma with bias na kusoma with bias. Kwa nini? Kwa nini hatuoni miaka 120 of God long suffering? Unajua long suffering? God was the one aliyekuwa anavumilia kwa sababu upendo huvumilia. 120 years, man. Hivi huyu mtu anakuchukia kweli? Na amesema mwanadamu ameiharibu dunia. Alafu anasema gharika inakuja, waambie waingie kwenye safina. Wasema kwenye safina hapa tunajua kuogelea bwana. Acha ije, tutapanda kwenye minazi. Acha ianze kunyesha.
Chenye tujue kama.
Tujue kama kweli Mungu umetumwa na Mungu. Okay, ngoja nikwambie. In the choice of who to die, who chose? Who chose that? God or man? Okay, what was God doing through Noah? Persuading men about the danger ahead. Ngoja nikwambie, sasa hivi watu wasipoenda mbinguni, ni Mungu anawachukia au ni wao ndo wamechagua? Kwa sababu everything required, tutumie tu lugha ya kwenda mbinguni kwa sababu watu wengi ndo wanaelewa vizuri. Everything required kuwa citizen of heaven has already been done. Yaani wewe umeleta chakula mezani, umeweka hapo, alafu mtu amesema mimi nafikiri sijisikii kula, akafa na njaa. Wewe ni mtu hatari. Are you the one killed? Si ndio eh? Ndio maana in his summary Yesu wakati anaongea na Nicodemus alisemaje? Kwenye John 3:15, 16 alisemaje? Sababu story inaanza kwenye John 3:1. 16 anasemaje? In fact ameanza kurefer 14, the kuinuka kunyanyuliwa nyoka wa shaba jangwani. Kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa, kwa sababu huwezi kuanza story na kwa maana jinsi hii. Lazima uze jinsi gani? Mtu mmoja akasema au ni suruali ya kitambaa. Unaona clip moja mtu anasema jinsi gani? Jinsi hiyo hiyo. Jinsi hiyo iko juu, jinsi gani? When there were live snake, Mungu akamwambia Moses just raise a brazen serpent. Si ndio eh? Nyoka wa shaba. Ikitokea nini baada ya nyoka wa shaba kunyanyuliwa? Walitakiwa waangalie tu wasife. Okay. Je, kama kuna watu walikufa ni kwa sababu Mungu aliwachukia? No. They chose not to look or to trust what God is saying. Si ndio eh? Kwa sababu Wayahudi wana kiburi sana, walipokufa jangwani hawakufa kwa sababu Mungu anawachukia. Walikufa kwa sababu they did what? They opt not to believe. So it is unbelief that was bringing their death. Waandishi wa Biblia wakaita nini ile? The wrath of God. Ngoja nikwambie, who is acting in the wrath of God? Men. Si ndio eh? Kwa sababu nasema ndugu zangu, nyoka watawaua, angalieni nyoka wa shaba. Musa, sisi tunajua sayansi bwana. You cannot look at a snake and live. Kwanza ni deadly. Sisi tunaangalia na vitu vinaisha, alafu anatuambia tuangalie sanamu. It's a simple instruction that made us die. Let's come back to salvation. Kwenye John 3 anasemaje? Kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, anasema ndivyo hivyo mwana Adamu hana budi kuinuliwa. Unaona pattern eh? Nyoka wa shaba, mwana Adamu, ili kila amwaminie asipotee. Si ndio eh? Alafu 3:16 anasemaje? Kwa maana jinsi hii, umeona jinsi sasa eh? Maana yake there is a pattern of God since Genesis. God say take this and man chose opposite.
Ndio maana utakuta sehemu nyingi akisemaje, tazama mbele yako nimeweka mauti na uzima, chagua uzima basi ili upate kuishi. Wewe mtu anakuchukia. Choose life so that you can live. Were men choosing life? Some are choosing life, some are choosing nini? Death. Umeona eh? Ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Angalia nani anayehukumu. 3:17 inasemaje? Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu okolewe kupitia yeye. Kwa kazi ya Mungu ilikuwa ni kutuma kuokoa. Hukumu ilikuwa ni ya nini sasa? It is not God acting, it is men rejecting. Angalia, hakutuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu. That's not God character. Condemnation is not God character. Condemnation is man choice. Nitakupa mfano mzuri utaelewa tu hapa. Sawa eh? Akasemaje? Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Anasemaje? Amwamini. Tunaishaga 16 ndio maana tuelewe hiyo story nzima. Anasemaje? Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu Mungu anamchukia. Ndivyo inavyosema? Hapana, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Who is acting? Hakuliamini. Kwa hukumu imekuja kwa sababu I said stand there, you said I will stand there. Ngoja niwape mfano. Mmefika kwenye sehemu hizi kwenye majengo makubwa, wanaekaga sehemu nasema in case of fire stand here. Sa assembly ni hapa. Okay, in case of fire ka stand sehemu nyingine. Alafu unatoka unasema ya mwenye sheli, kituo cha mafuta, sheli zamani naita. Mwenye kituo cha mafuta ameamua kunichomea mwanangu. Alifanyeje? Wakati watu wanakimbilia kwenye assembly point, alisimama kwenye other point, akapigwa bonge la kuungua. Alafu tukasema nani amefanya? Hakuwa makini huyu nani mwenye kituo cha mafuta. Umeelewa maana yake? So who chose to die? That person. Umeelewa maana yake? Umeelewa maana yake? So what we call the wrath of God or hukumu ya Mungu kwa maana condemnation. I'm not talking about judgment. We speak later about judgment. Condemnation will be man choosing to disobey God. When God wants to give them life or salvation, they choose what? Death. Unbelief. Kutomchukulia Mungu kwenye neno lake, kutomchukulia uzito kile anachokisema. So I'm telling you, salvation is so easy that men will always try to choose what is complex, their own ways. Now we have a good discussion last week. Si ndio?
Yes.
Okay, so tukasema tumeona ya kwamba salvation is by faith. Wokovu ni kwa kuamini. Tusoma kwenye Wafilipi, Waefeso 2:8 na 9. If you remember. Waefeso 2:8 na 9. Mnakumbuka? For by grace are you saved through faith, and not of yourself, it is the gift of God. Not of works, lest any man boast. Kiswahili kinasemaje? Kwa maana tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Kwa neema.
Akasemaje? Sio kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Tukasema nobody can brag about salvation. Kwa nini? It is the work of God. Kwa kama huwezi kubrag, maana yake ukuchangia. Kwa hiyo utasema thank you for what you have done. Unakumbuka eh? Tukasema ni kazi ya Mungu. So tukasema tunaamini nini? Nimekumbuka tena clip. Tunaamini nini? Tunaamini Mungu. Tunaamini katika mambo mawili. Mnakumbuka eh? The death and resurrection of Jesus. Tukasema unaposema unamwamini Mungu, you are looking on two things. One, his willingness and faithfulness to do. Second, his capacity or ability to do. Huwezi kumwamini mtu, you cannot trust a person ambaye hawezi kudemonstrate two things. Nakumbuka mfano wetu tuliotoa?
Yes.
Mtu ambaye ana uwezo wa kufanya lakini hana nia ya kufanya, huwezi kumwamini. Mtu ambaye ana nia ya kufanya lakini hana uwezo wa kufanya, huwezi kumwamini. You cannot put trust, full trust on that person.
Tukasema if God was willing to give Jesus, to give his son, that is what? His willingness to serve. His ability demonstrated. Si sawa eh? Not his willingness demonstrated. He can go this far. Tukasema huyu mtu namwamini kwa sababu ameenda umbali huu kunisaidia. Tunaelewa eh? Si ndio eh? Umbali huu ya kwamba Mungu achukue mwili, then he called the son incarnated. Kwenye Wafilipi 2 akasema akaacha enzi kule kufanana kuwa sawa na Mungu, hakuona kama kitu cha kushikamana nacho. Akafanya nini? Akaja akafa, akanyenyekea, akafa mpaka nini? Mauti ya msalaba. Maana yake alikuwa anaweza kurudi mpaka chini. Actually kwenye Zaburi wanamtajaje? Wanamtaja kwenye Zaburi ya 8 ya kwamba mwanadamu ni nani hata muangalie, na mtu wa mwana, na mfikirie. Nafikiri I'm not sure I'm quoting everything right. Asemaje? Umemfanya punde mdogo kuliko malaika, umemweka juu ya kazi yako yote. Watu wengi wanawekaga sura zao pale. Sasa mimi ni mdudu tu Bwana. He was not talking about you, he was talking about Christ. Kwa sababu kwenye Waebrania 2 kuanzia mstari wa 6 amequote the same phrase. Anasema lakini tunamuona Yesu aliyefanywa punde mdogo kuliko malaika kwa njia ya mateso. Kwa Zaburi ya 8 ilikuwa ni Messianic Psalm, ilikuwa inatabiri habari za nini? Yesu kupitia mateso ambayo hata malaika walikuwa wanashangaa, is this God going through this little lower than angel? Alafu akasemaje? Umemweka juu ya kazi yako yote. Maana yake hiyo ni nini? The resurrection. Kwa sababu tumesema Yesu ni Bwana katika nini? Ufufuo. Mnakumbuka eh? Maana yake asingefufuka asingekuwa Bwana aliyetuokoa, kwa sababu angekuwa ameshindwa kudemonstrate ubwana wake, his reign. Si ndio eh? Si ndio eh? Tukasema angekufa alafu asingefufuka asingeitwa Bwana. He triumphed upon death, ambao ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Death. Did he reign above death? Yes. Maana yake he was able to absorb all our sin and still raise up capacity, si ndio eh? Kwa hiyo amedemonstrate hiyo capacity. Ndio maana tukasoma kwenye Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 17. Mnakumbuka? Anasema kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure. 18 anasema imani yetu ni bure na tungalimo katika dhambi zetu. Nakumbuka I said something, nimeona leo Madam Helen alipost. Tukasema hivi, when Jesus died, all the court of devils were enjoying the feast. Ilikuwa ni cheers. Sasa mwanangu, tumemuondoa akajifanya Mungu hapa kafa. Tena tumempiga kifo matata sana cha aibu. Wayahudi wanasemaje? Ameangikwa yeye atundikwaye juu ya mti. Amelaaniwa yeye atundikwaye juu ya mti. Kwa actually Yesu alifanyika nini? Laana. Cursed is who is hanged on the cross. Amelaaniwa yeye angikwaye juu ya mti. Si ndio eh? Alafu ikawaje? It not end there. The third day party yao ikachafuliwa. From cheers to tears. I like that. From cheers to tears. Now I'm telling you, the glory of resurrection is you are now unable to control Jesus. Do you know ulikuwa unaweza kumshika ukamweka sehemu, lakini alipofufuka alikuwa too much. Sababu alisemaje? Punje ya ngano isipoanguka na kuoza katika nchi inakaa katika hali hiyo hiyo. Yohana 12:24. Lakini ikafa, ikaoza, inazaa mazao mengi. Ndio maana alipofufuka, when you are dealing with Peter, he's talking through James. Dealing with James, he's talking through. Ndio maana ambush ilikuwa kubwa sana Yerusalemu. Si ndio eh? Kwa nini? Kwa sababu the same Jesus was now walking through disciples. Si ndio eh? Unajua alifufuka ili aweze kukaa ndani yetu. Ndio maana kwenye Yohana 14:12 alisemaje? 14:12 alisemaje? Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo naye atazifanya. Kwa Yesu hiyo ni factor ya resurrection. Ndio maana anasema maana naenda kwa Baba. After resurrection Jesus was operating through people. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sasa kumcontrol. Na unajua kwani shetani ana control kwa kutumia nini? Watu. Mafarisayo, actually mapriest na akina Herode. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kudeal na Yesu.
Kwa sababu anafufua hapa, anaponya pale. The same Jesus. Kama ambao sasa hivi he is in us. Si kama unaelewa eh? Ilikuwa ngumu kumcontrol. Resurrection is God multiplication. Ili apate kuleta wana wengi wa ufikirie utukufu. Resurrection. Kwa kama Yesu asingefufuka angekuwa mwana pekee wa Mungu. Lakini alipofufuka anaitwa nini? Hivi mnakumbuka kwenye Warumi 8 amemwitaje? Anaitwa mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Ndio maana in resurrection Jesus called us brothers. Maana yake the same effect of resurrection is now in us. Anatuita sisi nini? Ndugu. Hello. Hello. Umeona resurrection ni muhimu sana kwenye kukiri unapozungumzia wokovu eh? Kwa sababu resurrection is death is about willingness. Resurrection is about capacity. Kuna series moja nimefundisha why resurrection is very powerful series. So, resurrection is our gospel. Kama hakuna resurrection, ndio maana nasemaga hivi, kuna viinjili vingi ambao watu wakihubiri hata cockroach hawaokoki. Nilikuja Dar es Salaam sina gari, Yesu akanipa gari. Sasa unahubiri vitu gani? Unapohubiri injili unahubiri habari za uaminifu wa Mungu na nguvu ya Mungu katika kufa na ufa wa Yesu Kristo. It is that hata kama inaonekana ni upumbavu, katika upumbavu huo ndo kuna hekima ya Mungu. Preach it raw kama kuna namna basi. Hubiri namna hiyo hiyo. Sawa? Kwa tunaamini nini ili tuokolewe? Tunaamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Warumi ngapi? 4:25. Mnakumbuka eh? So you cannot avoid that. You cannot avoid that. Sawa eh? You cannot avoid that. It is through that where we have the church. Ndicho ambacho alisema nani? Petro. Alisemaje? Wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akamwambiaje? Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. He was talking about resurrection. He overpowered the gates of the darkness. Kwa sababu the devil uses what? Sin to bring about death. Akafikiri ameshinda kwa mwana wa Mungu. Then he rose. Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa unapo, ndio maana kwenye Warumi 9 tusemaje? Anasema ukikiri, if you confess with your mouth the Lord Jesus. Niwaambia watu wengi wanafikiri we get saved by confessing sin. Kwani hujui kwamba unayo? Unamwambia Mungu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Unamaanisha nini yani kwamba ha, kumbe wewe ni mwenye dhambi? Oh mwanangu, tufanyeje sasa? Kwenye Roman 10 anasemaje? We confess the Lord Jesus. Can you see the Lordship of Jesus? Can you say the Lordship of Jesus? Yes. Ukisema Lordship of Jesus unarifaa nini? Resurrection. Na amesema mbele yake, tunakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na kuamini moyoni, you shall believe in your heart that God has raised him from the dead. Unaona eh? Has raised him from the dead. You shall be saved. Kwa salvation inapatikana kwenye nini? Believing that he died for my sin and he rose the third day for to justify me, or actually to make me without guilt or without sin mbele za Mungu. That's very important. That's very important. Tuko mpaka hapo eh? Then we said, tukasema kwa hiyo ukiamini unaokolewa au unaokoka. The same thing. Sawa eh? Mtu mwingine anasema hivi, hatujaokoka tumeokolewa. Hem, tafsiri Kiingereza kuokoka, saved. Kuokolewa, saved. Kiswahili ndio kinakutesa. Tukasema kuokoka maana yake kusamehewa dhambi. Unakumbuka eh? Au ondoleo la dhambi, remission, ambayo yote ni neno moja ya Kigiriki aphesis, au forgiveness of sin. Tukasema nini maana ya forgiveness of sin? Tukasema ni kutokuwa na hatia mbele za Mungu. Hatujasema mbele ya mahakama ya kadhi, mbele ya mahakama ya hakimu mkazi, au mbele ya mahakama kuu. We are talking about God and you. Si ndio eh? Sawa. Then kwenye Roman 8, Warumi 8:1 na 2 nasemaje? Therefore now there is no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit Of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death, or which produce death. Kwenye Kiswahili anasemaje? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu nini? Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti, au iletayo mauti. That's very important. That's a definition ya mauti ya Mungu is quite different na tunavyofikiri mtaani. Sababu Mungu akisema, niliwaambia Mungu akisema kitu kimekufa, anaweza kawa kinapumua barabarani. Ndio maana ukisoma pronunciation, Adamu alipokuwa pronounced dead, ukisoma kwenye Kiebrania kuna dead mbili. Die die. Ukitafsiri kwenye Kiingereza cha Kiswahili anasema you shall die die. Cha kwanza alikufa spiritually. By effect baadaye akafa physically. Lakini cha kwanza ilikuwa spiritual. Kufa spiritually is to be separated from God. Kwa mtu asiye na roho wa Mungu ambaye ndio yuko separated from God, asiye na roho wake huyo sio wake, yuko separated, Mungu anamuita dead. Nikamwambia mtu anaweza akawa anatembea barabarani, ana kitambi chake, ana PhD yake, ni kiongozi mkubwa United Nation, anaongoza nchi, lakini Mungu anasema dead. Walking dead. Si ndio eh? God, sijasema wewe. Wewe utamwona anapumua oxygen inatoa oxygen, anavuta kabla, anavuta oxygen, anatoa kabla kusema hivi this is alive. Lakini Mungu tafsiri yake ni kwamba asiye na roho wake huyo si wake. Huyo sio mwanae. Mtu mmoja alisema, unajua watu wote ni wana wa Mungu. Kwa definition ipi? Wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Anasema ndio wale watu waliompokea, ndio wale waliaminio jina lake. Jina lake maana yake nini? Kazi yake. Kazi yake maana yake nini? Kufa na kufufuka kwake. You don't believe in that, you are not a son of God. If you are not connected to God, hata kama dunia nzima yote tunasema unao uzima, lakini Biblia inasema umekufa. Ndio maana nikakwambia, that's why preaching the gospel is very important, because you are supplying the life of God to dead people. Si kama naelewa.
Hiyo dead dead ndio level gani?
Eh?
Hiyo dead dead ndio level gani?
Yeah, dead, dead. Dead, eh?
Ndio level gani? Yaani
Ehe. Kwanza
hiyo dead nishaielewa. Hiyo dead
hiyo dead nyingine maana yake physically. Yeah, kwa hiyo ya kwanza ni spiritually, ya pili ni physically.
yeah,
Sawa eh? Yeah. You shall die, die.
Angalia kwenye mstari wenyewe husika. Genesis. You will surely die.
Yeah, ndo sasa hiyo surely die.
hiyo dead dead.
Ukicheck tutafanya okay, let me post something here. Dead, dead. Tutafanya kinachoitwa nini? Principles of Bible Interpretation, ambayo tutacheki namna ya kusoma Greek na Hebrew. Haitakuwa somo gumu, sababu I'll give you the material ambayo iko kwenye simu yako, ambayo una click tu pale unaona dead zote. Sawa eh? Sawa eh? Yeah, unaona si unapata Kiingereza kidogo, ukibonyeza tu pale ile neno la Kiebrania inakuletea dead zote. You shall die, die. Kwa ile surely, unajua wakati mwingine watu watafsiri kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Hebrew na Greek kuja kwenye Kiingereza, sometime unapata shida uweke lugha gani. Kwa watafsiri wanaweka you shall surely die. Lakini ukibonyeza ile surely na yenyewe ni die. Ukibonyeza neno die na yenyewe ni die. Kwa ni die die.
Die die.
Sawa eh? Sawa. Yes. Kwa actually okay, aliambiwa akila ule mti atakufa. Tunda la ule mti atakufa. Aliambiwa hivyo eh? Okay, alikula. Okay, alikuwa anapumua. Mungu ni mwongo. Umeelewa maana yake? Jamaa alikuwa bado anadunda na aliishi miaka mingapi? He still lived many years. Lakini so a dead person in the eyes of God can be walking on the street. Umeelewa maana yake? Narudia tena. Mtu aliyekufa kwa mtazamo wa Mungu anaweza akawa anapumua mtaani. Anaweza akawa bosi wako, anaweza akawa mama yako, anaweza akawa mtoto wako, anaweza akawa mume wako na anaye chumba kimoja, anaweza akawa nani? Mke wako, eh?
Utajuaje sasa? Utajuaje?
Siamini Injili. If he doesn't believe the gospel, he is dead.
Oh,
Kwa sababu how do we supply life When the person we preach the gospel and he believed that, then akiamini anapokea nini? Roho wa Mungu. Wakorinto wa kwanza 6:17 asemaje? Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ndo maana hata akifa kifo cha pili hakimtishii Mungu, kwa sababu is control of all the realms. Whether you are physically alive or physically dead, you are not separated with God, sababu huwezi kuua roho wa Mungu. That's why cha muhimu anachohitaji mtu ni kuamini Injili ili apokee roho wake. Ndo maana Yesu kwenye kaburi la Lazaro, Yohana 11:25 alimuelezea Mariamu, sijui ni Martha, anachomaanisha ya kwamba mimi ni ufufuo na uzima. Alimwambieje? Yeye aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa actually hakuna realm inaweza kutenganisha, hakuna power inaweza kutenganisha a believer with God. So hata ukimtwanga, niseme kitu kizito kidogo hapa ambapo ni nyepesi. Hata ukamchukua mwamini, ukamtwanga, ukamkamua kabisa msagasaga, ukamfanya centrifugation, huwezi kutoa roho yake na roho ya Mungu, because it's a product of Jesus resurrection. Ni kazi ya Mungu. Namba moja. Kwani nikwambie kitu kingine. Hata ukimchukua mwenye dhambi, ukamtwanga kwenye kinu, ukamsagasaga, ukamkamua, huwezi kutoa dhambi zake, kwa sababu inahitaji Mungu. Ingewezekana Yesu asingekuja. It take his death and resurrection to deal with sin. It's not possible. Ngoja niseme kitu kingine. Hata ukilia kuanzia machozi yakaanza kuflow kama maji kuanzia Dar es Salaam mpaka Arusha, na humwamini Yesu Kristo, dhambi zako zitakuganda. Hata ukijipigisha kwenye miti ukajichoma choma, hazitaondoka, kwa sababu Mungu anajua kinachoondoa dhambi ni kuamini katika kazi yake kwa njia ya Yesu Kristo. You don't believe that, ni deadly. Jesus did not come to do the light work. He came to do the heavy work that it required God alone. Ndio maana nasema Jesus is Lord and Savior. That's very important. Aurelia anafikiri sana.
Na swali.
Na sijaanza kufundisha somo la leo, lakini tayari una swali. Hebu uliza swali lako, nitaangalia kama liko mbele au liko karibu.
Is it possible to lose your salvation? Nasikiaga kuna ile concept ya once saved, always saved.
Oh.
Kunakuwaga na a lot of different arguments there.
Arguments.
Yeah.
Let refute the arguments today. Twende taratibu, sawa eh? Nafikiri leo ndo utapata jibu sasa. Kwa sababu tulisema leo tutadili na nini? How long is a believer saved? Is it few days until he fall? Brought us tuendelee mbele. Let's go there. Sawa eh? So John aliandika kwenye Yohana 3:16 ambayo tulisoma pale. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believe in him shall not perish. Mbona shall not perish? Mbona shall not perish? Shall not perish. Hiyo yenyewe sinatosha kushtua kidogo. Shall not perish. Alafu asemaje? But have everlasting life. Ngoja tuondoe everlasting, tuweke life. Okay, ongeza everlasting. What is everlasting? Kwa sababu mstari tunasomaga kwa haraka. What is everlasting? I just use your common English. We are not going to Greek.
Lasting forever.
Lasting forever. Kwa this verse ambayo tunatumia kwenye uinjilisti ilitakiwa itoe uhakika wa maisha ya Mungu ndani ya mwamini. So eternal life is not human life. It is life of God. That's why it's eternal. Something everlasting has to be beyond time. So I just want you to see the word everlasting. How long does everlasting last?
Forever.
Sorry. Naomba niulize, how long does everlasting last?
Forever.
Mbona wengine wajibu?
Infinity.
Forever.
Wewe umesema infinity, wewe forever, au wewe forever living.
How long is everlasting last? No end. It is last forever. Tuanze huo mstari. Hii sio shemeji moja mstari wa kwanza ambayo inasema, oh, tuache na. You know, I started writing my Bible when I was an inspirational speaker. Baadaye nikaifuta. Anyway, I was about to be very bad boy. Umeona bwana? You see, how long is everlasting? And tukae tu kwenye Yohana 3:16 ambayo tunawaambiaga kwenye mikutano ya Injili. Tutumie Kiswahili, uzima wa milele. Kwa uzima wa milele ni zaidi ya kuvuta oxygen na kuondoa carbon dioxide. Sababu huo sio uzima wa milele. Actually, kwa hiyo milele kinyume chake ni nini? Temporary. Si sawa? Si ndio eh? Is it everlasting temporary?
No.
No, it lasts forever. Now, pay attention to this. So if anything that is everlasting, it means it lasts forever. So Jesus' life that he give to whosoever believe is eternal life or everlasting life. Okay, who has amplified?
Amplified.
Amplified Bible, anisomee 3:16. Maybe anaweza akatusaidia. I don't remember mara mwisho kusoma Amplified, but I like the Amplified. The amplification of Amplified Bible.
Bible says Amplified na Amplified Classic.
Wewe soma yoyote kati ya hizo Amplified na Classical Amplified. Chukua mic.
For God so loved. Okay, sorry. The Bible says, for God so.
The Bible said Amplified.
Okay.
Amplified version.
For God so, hiyo so ime kwenye bracket.
So, Sawa tu. Wewe soma kama unasoma.
Greatly. For God so greatly loved and dearly prized the world that he even gave his one and only begotten Son, so that whoever believes in him, believeth and trusts in him as a savior,
Kwa hiyo ametafsiri hiyo trust, hizo believers trust, si ndio eh?
yes,
Nakumbuka believe ni kutrust eh?
as a savior, shall not perish,
As a savior shall not perish
but have eternal
life. Ametumia neno eternal life.
life.
Kuna other version, ngoja nicheki version zingine hapa. Tutembee na hiyo 3:16. I have some Bibles here. Nataka tucheck hilo neno namna alivyotumia hiyo John 3:16 famous verse. Na bado watu watatumia hiyo kurefute salvation as eternal. Okay.
We can also go to classic. Naona kuna vitu.
Classical kusoma kumbe? Hem, soma classical, eh?
For God so greatly loved and dearly prized the world that he even gave up his only begotten unique Son,
I like the word unique.
so that whoever believeth in, trusts in, clings to, rely on,
And Hiyo na believe ndo anaponga koma nayo hapo.
yes, maana ya believes, him shall not perish.
Shall not perish. Eh?
Maana yake perish ni come to destruction or be lost.
Come to destruction. Utaka usome hiyo. Wewe umesoma ambayo sio classic. Kwanzia leo tusome classic ndani.
Come to destruction, be lost, but have eternal, in bracket everlasting life.
Come to destruction, be lost, eternal, everlasting. Mama yangu Masai, jeshi la Israeli na wapanda farasi wake. Sasa hapo nakwenda wapi? Okay, naomba nisome Easy English version. Easy English. God loved the people of the world so much that he gave his one and only Son on their behalf. So, as a result, everyone who believes in the Son will not die.
Instead,
Instead, they will live always.
oh, that is easy.
That's easy.
They will live forever with God.
With God. That's the life of God.
Sawa eh? Sawa.
Yes, sawa.
Aha. Atafuta ngoja nisome version nyingine hapa. Naomba nisome Young Literal Translation. Semaje? For God did so love the world that his son, the only begotten, he gave, that everyone who is believing in him may not perish, but have the life age during.
Wow. Life.
Age during. Neno age na during zimeunganishwa. Ameweka sharp, alafu inaitwaje hyphen eh? Kaka hyphen alafu during. Sawa. Umeelewa maana yake? So it is eternal life. Hilo eternal tu inatakiwa kufikirishe kwanza. Hatujaenda ndani, tumeangalia tu neno eternal. Eternal. Does eternal provide that it can be lost? Hiyo yenyewe kwa kutumia, hatujatumia mambo mengi. We just thought properly through the word everlasting. Si ndio eh? Everlasting. Okay. So it is forever. Maybe John, kwa sababu John ametumia sana neno eternal. If you search the word eternal, everlasting au milele, Yohana ametumia sana. Kwa actually Yohana ana uwezo mkubwa wa kuelezea eternity of God's salvation. Sababu he used so much of eternal. John, just search. Eternal imejaa pale kuliko any other book of the Bible. Let's go to 10:28. Yohana 10:28. Inasemaje? I give, now this is Jesus speaking. So this is our Lord Jesus. Ngoja nitumie our Lord Jesus is speaking here. Japokuwa hata kwenye 3:16 it was also our Lord speaking. Hata kwenye Yohana 11:25 kwenye kaburi la Lazaro it was our Lord speaking also. Where he said, alisemaje? Yeye aniaminie mimi hata japokufa atakuwa anaishi. Sawa? Let's go to 10:28. Anasemaje? I give unto them eternal life. Kiswahili anasema nami nawapa uzima wa milele. And they shall never perish. If you read Amplified utakimbia. The classic. Just wait. Just wait. I will go even Greek. Neither shall any man pluck them out of my hand. He said, any man. Huwa anauliza watu, can you be among any man?
Yeah.
Can you pluck yourself out from the powerful hand? Maybe you should try. But he said, I give them, akarudia, eternal life. Can we use everlasting life? And they shall never perish. Kabla sijaenda Greek, let's see Amplified. Classic.
Amplified Classic. Oh, hii ni super. Hey.
Superimposed.
It reads, and I give them eternal life,
I give them eternal life.
and they shall never lose it or
They shall never, ngoja kwanza, twende taratibu. They shall never lose it.
lose it.
Ngoja kwanza. They shall never lose it.
Lose it.
Umesikia lose it? Okay. Kaamua kuweka lugha yako. They shall never lose it.
Lose it.
So eternal life cannot be lost according to Amplified Classic.
Lost.
Hapa anasemaje?
Or perish throughout the ages.
Umeona throughout the ages.
To all eternity,
To all eternity.
they shall never by any means be destroyed.
Pay attention to the word by any means. It means there is no means.
And no one is able to snatch them out of my hand. Okay.
Is God speaking?
Sure. He is the
Because Jesus, to explain that I am God, he said another word kwenye 29. So tarudi 28. 29 anasemaje?
29.
Angalia kwani anatoa uhakika hapo hapo 29. Read your version, you will see uhakika. Anasemaje 29?
My Father, who has given them to me.
My Father. Kwa sababu ukiwaambia Wayahudi Jesus, kwanza wanaweza kamloa, this is a man we know.
Now he went to my Father. Sawa? Si unaweza ukasema, yeah, Yesu mshikaji tu yule, umbu lake ni nani?
Yes.
Sasa let's go to my Father.
My Father who has given them to me is greater and mightier than all,
Is greater and mightier. Why are you bragging about your capacity? Because you want to show ya kwamba what I'm doing is very strong, very powerful, mightier than all. Pay attention to that.
and no one is able to snatch them out of my Father's hand.
Anarudia tena, eh? No one is able to snatch them out of.
My Father's hand.
You can play around Jesus kwa sababu Jews may not believe in him as God, but nobody can pluck them, can snatch them out of my Father's hand. Imeongeza uzito, eh? Alafu anakurudisha kwa sababu Jesus is God. Read 30. Anasemaje?
30. I and the Father are one.
So what I said in 28 and what I said in 21, I was speaking to the same personality, the same power, the same capacity. Kwa kabla Wayahudi hawajasema, yeah, we understand the place of a father. But you, no man. I said, let's come here. I and my Father are one. Tuko mpaka hapo, eh? Tuko mpaka hapo, eh?
Yes.
So if I say nobody can pluck me out of Jesus, and I say nobody can pluck me out of the Father, I'm speaking the same thing.
Yes.
Tuko mpaka hapo, eh? Now let's go to Greek of the word never. Kama ni never za fahamu, tutajua hapa. The word they shall never perish is two Greek word o me. O U na me, M E. O me. Ina nani juu pale. Kwa hiyo ni me. Navuta kidogo. Watu wa phonetics samahani. I'm trying to do my job at my best. Maana ya o me ni hivi. Ina maana mbili. Actually, ina connote two things. Maana ya kwanza ni not by any means. Hiyo ni maana ya ome. Not by any means. Si ndio? Kwa hapo ni means, si ndio, eh? Maana ya pili ya ome ni not at any time.
Oh.
Ni hatari kabisa. Ome means not by any means, not at any time. Kwa hiyo nikasema there is no way you can lose eternal life and there is no time you can lose eternal life.
Wow. Thank you.
Okay? Let's tutulie kwanza na mstari huu. Acha na mistari ya kichwani kwako uliyoyanyofoa mahali. Tubaki kwanza na haya. Let's just deal with this context, si ndio, eh? Hizo vi context vingine za kumkufuru Roho Mtakatifu, we always deal with it. Sawa, eh? Yeah. In fact, nimefundisha sana juu ya nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu kama watu wengi wanavyotofa. Okay. So he say I give them eternal life. Can you say which is not temporary, which will always be there? Not perishing means never. Not by any means, maana no strength that can pull them out of him. Not at any time, it did not longevity. So there is a strength and longevity. How long am I saved? Forever. How powerful is the force that sustained me in salvation? All of God's power. Okay? Okay.
Yes.
So if you say no man, ukicheck kwenye Greek no man imeandikwa not even one. Twende taratibu. Sawa? Sawa. Rosi amekasirika. Sawa. Usipoitika mimi najua umekasirika. Sawa? Okay. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno huthibitika. Is this only John speaking? Let's go to the writer of Hebrew. Waebrania 5 mstari wa 9. Talking about the sacrifice of Jesus. Leo tutamalizana na hii tu uhakika. Akizungumzia dhabihu ya Yesu asemaje? Tutasoma Kiswahili na Kiingereza. And being made perfect, He became the author of eternal salvation. So the salvation that Jesus brought is eternal. He became the author. What is the author there? Sio kuandika. Source. Maybe you should read Amplified. And being made perfect, he became the author of eternal salvation unto all them that obey him. 5:9. 5:9. Waibrania 5:9. Hem, soma 5:9.
5:9.
Yaani hujasoma umeanza kucheka sasa. Ehe, inasemaje?
And his completed experience, making him perfectly equipped.
Ehe. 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 Equipped, ehe.
He became the author and source
Author and source. Kwa ametafsiri maana author pale sio kuandika, eh? Ni source. Ehe.
of eternal salvation to all those who give heed and obey him.
Eternal salvation. Him. Okay. So he said eternal salvation. What is eternal salvation? Is it a temporary salvation? So what kind of salvation does Jesus give? Eh? Did Jesus authored or became a source of temporary salvation? So when you are going to another person, you can get temporary salvation there. Don't go to Jesus looking for that. So he is the author of what? Eternal salvation. He is the source of eternal salvation. By his death, anazungumzia pale, his sacrifice. Sawa? So mwandishi wa Ibrania anaita eternal salvation. Katumia kabisa, hata hajaweka eternal life. Eternal salvation. How do you lose this? Okay, hiyo inaweza ikawa bado haijakaa kichwani. Let's go to Hebrews 10. Ili ukitaka kukataa, ukatae vitu kama 20 hivi. Ili usikatae moja. Anasemaga hivi, kuna mistari kwenye Biblia kama unachukia unatakiwa ukachane Biblia yako, uchane hilo eneo ya kwamba hii siamini na kata kwenye Biblia yangu. I said, God, I really don't want eternal salvation. I want temporary where I can lose and get it tomorrow. Do you know, tulisoma Yohana ngapi? 3:16. You remember that? John 3:16. Hivi unajua katika Yesu kufundisha uzima wa milele, actually conclusion pale tunaiona kuanzia 3:16. Do you know he started to teach us it relating to birth? Kuanzia verse 3. Being born again. You remember? Have you ever read kwenye nani? John 3, 3 na 5. Mtu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa mara ya pili. Unakumbuka? Being born again. Do you know kwa nini ametumia born? Kwa nini ametumia birth? Kwa sababu hata kama humpendi mama yako, humkubali baba yako, ulitaka uzaliwe na Obama, I'm telling you here in front of the camera, you cannot reverse that. Au nyinyi mnaonaje? Kwamba mimi simkubali mama yangu, lakini kwa hiyo sasa tufanyeje? DNA unayo.
Not by any means.
You cannot be unborn by your mama so that you can be born by another mother. Yani hiyo ishaisha yani. It is an irreversible reaction. Ukizaliwa na mama yako umezaliwa. Sasa ngoja niwaambie ujinga wa wanadamu. People believe mama yako akikuzaa huwezi kulose his DNA. Ila Mungu akikuzaa unapoteza roho wake.
Yeah.
God sealed you as his own by his spirit.
My Lord, my Lord.
But your mother sealed you with her own and his father and mother DNA that is own. Hata ukitwangwa huondoi. Lakini they can really go and tamper with God's giving in salvation.
Yeah.
Lakini we are called the son of God, but God can lose his children. And they lose their identity, they become the children of the devil after becoming the children of God. Lakini wewe hata kama umchukii mtoto wako, utadili nayo.
Huyo ni wako. I remember this story. It's a sad story. I don't like most of the time, but it taught me something about kuzaa kabla sijazaa. Mama yangu, braza yangu wa pili kutoka kwa first second born, ni mchachari kidogo. Kwa hiyo alipoenda mjini akachukua gari la mtu akaanza kuendesha Krismasi, amelewa. Bam, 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 bam. Akapinduka mara tatu, alafu na alikuwa mzima lakini alikuwa ameumia umia. Issue ya kuumia kwake ilikuwa sio issue. Issue ya kulipa gari wakati hujawahi kununua gari. Hiyo kwangu ndo that's another miracle. Yaani kwa kweli baada ya kuona mzima tukawaza shida nyingine hii hapa sasa. So we are like, I was complaining to my mother. Sema, yani bro anaendesha tu magari ya watu, anachukua magari ya watu, si anunue ya kwake. Eh? Tukaanza kumsema pale, tukawa tunachangia na mama pa pa pa. Unaelewa eh? Unarusha, anadaka, anarusha, unarusha, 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 unarusha. Tumemaliza, mama akani disappoint. Akani anasemaje? Akani betray. Akaanza kulia. Sasa tulikuwa tunamsema vibaya brother. She literally started to cry loud voice. Ooh, yo. I'll never forget that experience. Anasema ui, ui, ui. Unalia nini? Sasa jamani tunafanyeje? Yaani anaanza kukumbuka ile story nzima ya kuanguka na nini na nini na nini. Yaani angekufa ingekuwaje? So, lakini si unaona ni ujinga wake, lakini ni mwanangu, kashika na tumbo. Sema mama yangu. Natafuta mlango wa kutokea, kumbe ni mwanae jamani. Now like mama amenibetray ghafla. Ghafla ameanza kuwa compassion. Ameanza kufeel pity. Nikasema sitarudia tena kumsema mtoto wa mtu mbele ya baba yake. Mama ni mama. Imagine that. Imagine haka yeah. Sasa naelewa kwa nini sasa nani alisema, nani huyo jamani? Isaya alisemaje? Mama anaweza asema mama hawezi kumsahau mtoto wake amnyonyaye. Amnyonyeshaye. Angalia hiyo scenario. Hawezi kumsahau mtoto wake amnyonyeshaye. Sio amnyonyeshaye. Unajua asemaje? Ijapokuwa mama anaweza kumsahau. Tumesema hawezi. Lakini wanadamu wanaweza kwenda crazy level. Ijapokuwa mama anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, lakini mimi sitakusahau wewe.
Yeah.
That's dangerous love. That's reckless love. He said mothers are so compassionate. Hawezi kusahau mtoto wake amnyonyeshaye. Anasema mothers can go overboard, they can go to the level they can forget, but not me.
My Lord, my Lord.
That's why hata Isaya kwenye Agano la Kale anasema nimekupenda kwa pendo la milele. I'm not reading the Old Testament, New Testament, I'm reading the Old Testament. Nimekupenda kwa pendo la milele, kuta zako ziko mbele zangu daima. Imagine, sitakusahau. Imagine. Kwa Mungu hana capacity ya kulose wala aliwakomboa. Do you, ngoja niwaulize, niseme something dangerous here. Maybe your heart will melt a bit to believe eternity of salvation. Ngoja nikwambie. Do you know kuokolewa kwetu kunaitwa kukombolewa, ukombozi? Apolutrosis, redemption. To redeem something, you have to give something. Okay. Let me ask you, what did God give to what did what Kiingereza? What did I may repeat past? What did God give to get you to himself? He gave the best, his only begotten son. Sawa? Kwa hiyo the ransom, unajua the ransom, the quality of the ransom paid ni dangerous. It's actually our redemption took the life of God away. Si ndio eh? See, Jesus is God. So literally, God did not send a God, did not send an angel. He himself come to die, to redeem, to redeem, to redeem, to redeem him, to buy back. Okay. Ngoja niulize. Okay. So if the devil and the kingdom of darkness can take me out of God, they have to come with a sacrifice better than that of Jesus.
Yes.
Let me ask you the question.
Shetani yule kichaa wa upande wa kusini atapata wapi damu yake ya kunguni kutununua kutoka kwa Mungu na kuturudia kwenye ufalme wake? I'm telling you, there has to be a better sacrifice than that of Jesus so that you can come out of God. Sio kama unaelewa eh? Inatakiwa iwepo dhabihu yenye nguvu kuliko ya Yesu ili tutoke nuruni turudi gizani, ili tutoke kwa Mungu turudi kwa shetani, kwa sababu hii Mungu hakupiga porojo. He gave the ransom, he paid to get us. He did not say come to me, he paid something, alafu akalipa price ambayo is unpayable. Umeelewa maana yake? Kwa if I teach about a believer can lose salvation, I'm actually saying there is a better sacrifice than that of Jesus. That's the best way to insult God. Kwa mhubiri anapofundisha series ya namna ya kupoteza wokovu, hiyo ndio namna nzuri ya kumtukana Mungu. Sio kama unaelewa eh? Hiyo ndio namna unaweza ukasema Mungu wewe ni mjinga na bado ukawa kwenye ujinga wake kuna hekima. Lakini when I start to preach about a believer can lose salvation, I'm just saying the redemption through Jesus Christ, the sacrifice was ilikuwa issue ya kawaida sana. Mungu inabidi akajipange tena, apange kikosi, apange tena jeshi lake, wafikirie namna ya kutafuta dhabihu bora kuliko nini ya Yesu. And dhabihu ya Yesu is actually God himself. Hakuona ile namna ya kuwa sawa na Mungu, bali aliamua kuiacha enzi, akaamua kuincarnate. Incarnate maana yake I choose to be a man. It is not birth that. Incarnation is by choice. I know what I'm doing. I'm going to be a man. Ngoja nikwambie, the price that was paid to buy us from darkness is unpayable. A believer should never think of losing salvation. He should only think of pleasing his Father. Kwa hata matendo mema yetu sio kwa sababu tunaogopa kupoteza wokovu, tunatenda mema kumfurahisha baba yetu aliyotukomboa.
Hallelujah.
Ni family business. I'm in love with this family. I save people because God loves these people. Kwa nini I'm loving my wife? I don't do this, I don't do this. I'm not trying to serve God to gain heaven. I'm not. I'm not. Hata sasa hivi nikiacha kuhubiri sikosi mbingu. But I'm doing with pure motive.
Yeah.
I'm not trying to bribe God with my ministry. Najua hata nikiacha mimi raia wa mbinguni tayari because I believed him.
Yes.
Lakini now angalia, I can work with very pure motive, love. Kwa nini? I'm not afraid of anything. Perfect love casts out fear, because where there is fear, there is condemnation.
All fear.
Pendo la kweli, pendo kamili hutupilia nje hofu. Hakuna utumishi katika Mungu wenye hofu, ni kwa sababu watu wamevunja wokovu bandia. Wokovu wenye kitenzi kipotezeo. Imagine.
My Lord.
How can I talk about a believer losing salvation? It's either you had never believed.
My Lord.
Even scenario ya Noah itakuwa ikushtue. Kwa sababu alivyoingia, sababu hiyo scenario ya Noah ina portray our redemption. Unakumbuka eh? Unajua Old Testament ni figurative eh? Aliyefunga mlango alipoingia ndani ilikuwa ni mwingine. Kwa utakukuruka kule ndani, you fall inside but you cannot fall outside. Litabiringika huko huko juu ya maji, lakini litabiringika ndani ya wapi? Safina. Alipouliza, safina tufungulie, aliyefunga sio mimi. Kazi yangu ilikuwa ni kuambia jamani, ingieni. You cannot read this and like play around with God's sacrifice. Ndio maana inaitwa redemption, to redeem, kukomboa. Apolutrosis mean releasing by effected by payment of a ransom. Kwa quality ya redemption inategemea nini? Quality of a ransom. Let's check the quality. Twende hapa.
Bado bado.
Waebrania 10.
All right. Nataka nirudishe.
Kwa kweli, maana naweza nikaondoka. Hebrews 10. Ngoja tusome King James. Verse 1. Tuanze 1 kabisa. Kama sijataja.
Tusome kwanza mpaka 4, alafu tuangalie namna tutakavyoenda hapa. Kwanza twende taratibu tu. For the law having a shadow of good things to come. You know the law? Sawa, eh? What Moses gave them, si ndio eh? And not very image of the things. Maana yake naweza kusema hivi, the law is a shadow, is not a reality. So what is in the shadow? Sawa? Anasema can never with those sacrifice which they offered year by year continually make comers thereunto perfect. Comers there maana yake those who come into the temple. Haiwafanyi wakaribiao kuwa wakamilifu. Dhabihu ya nini? Wanyama. I want us to compare wanyama na Yesu. Siogope. Akasemaje? For then would they not have ceased to be offered. Kwa wangeacha kutoa, lakini hawakuacha kutoa kwa sababu zilikuwa hazisafishi. Kama hasafishi inabidi utoe kila baada ya muda. Akasema because that the worshippers in the temple once purged they should have no more conscience of sin. Kwa maana kwenye dhabihu za wanyama kulikuwa na dhamiri ya nini? Dhambi. Si ndio? Eh? Conscience of sin. Eh? Eh? I'm sorry, because that the worshippers once purged should have no more conscience of sin. Yes, purged, yes. Kwa lugha rahisi anasema hivi, kama ingetosha ile dhabihu za wanyama, wasingekuwa na dhamiri ya dhambi tena. Wasingejiona yani wenye dhambi kesho. Sawa. Okay. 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 Anasemaje? But in those sacrifice there is a remembrance again made of sins every year. Ngoja nikuchekeshe kidogo. Kwenye dhabihu za wanyama, Wayahudi wenyewe walikuwa wanatoa, wanajiona sio wenye dhambi mpaka mwaka mzima upite. Alafu baada ya mwaka wanakumbuka, ndugu zangu, sisi ni wenye dhambi, leta dhabihu ya ng'ombe. Wanakusanya ng'ombe, kuhani anamkagua. Anakusanya kondoo. Kama una uwezo kabisa, nimesoma kwenye mambo ya Walawi nikawa nacheka. Kama huwezi kuchukua bull, huwezi kuchukua goat or sheep, huwezi kumchukua the hua, the dove, at least you go to the flour, unga. Lakini you must give something because you cannot clean yourself. You have to come with something clean to portray what God will do. But it's not the reality, it is the shadow of the real thing. Si ndio eh? Ndio maana ilikuwa anasema, for it is not possible that the blood of bulls and goat to take away sins. Naomba tusome wote verse 5. Twende mpaka 14. Who is going to read the King James? Read the New King James. Old inaona itawachanganya wengi. Inasemaje New King James? Yeah. Twende tano taratibu. Twende to discuss taratibu. Kwa anasema hivi, ngoja nikuchekeshe kitu. Wayahudi ambao walikuwa wanatoa mifugo, animals, walikuwa wanajiona wenye dhambi kila baada ya mwaka. Wakristo waliokombolewa kwa dhabihu ya Yesu Kristo, dhabihu ya milele, wanajiona wenye dhambi kila baada ya malango ya saa. Baba, mimi ni mwenye dhambi, saa 6, saa 9 mimi ni mwenye dhambi, saa 12 mimi ni mwenye dhambi. Wanalala usiku wanasema mimi ni mwenye dhambi. Wanaamka asubuhi bila kutenda kitu chochote. Inawezekana ametenda ndotoni, hatujui. Anaamka asubuhi, mimi ni mwenye dhambi, na wanafikiri wananyenyekea. You are actually saying Wayahudi walikuwa wanatoa dhabihu yenye nguvu kuliko iliyotolewa msalabani. That's not praise. That's not worship. That is blasphemy. Unaidharau mauti yake. Consciousness of sin is found where? In the sacrifice of animals. Twende taratibu, eh? Usijichukie, unatubu leo jamani. Okay, nenda 5 inasemaje? Chukua mic. 5 inasemaje? New King James. Nani amefunga New King James? You have New King James? Yes, read for us. Inasemaje?
Therefore, when he came into the world,
Therefore, when he came into the world, okay, it was animal, but now a person came. Okay? That's a comparison. Eh? When he came into the world, what did he do?
he said, Sacrifice and offering you did not desire,
He said, You did not desire. So anaambia God, you did not desire those.
but a body you have prepared for me.
A body you have prepared for me.
In burnt offerings and sacrifices,
Burnt offering and sacrifice, animals, eh?
yeah, for sin you had no pleasure.
You have no pleasure.
Then I said, Behold, I have come.
Behold, I have come.
In the volume of the book
In the volume of book, hapa ananukuu Zaburi ya 40. In the volume of book
it is written of me,
is written of me. Okay. Did we say the Old Testament is written about a person called Jesus? Okay. In the volume of which is written of me.
to do your will, O God.
So what is the will of God? Is it in the sacrifice of animal or in the death or in the giving of the body of Jesus?
The body of Jesus.
Umeelewa sasa, eh? That's why the animal giving ceased.
Previously saying, Sacrifice and offerings, burnt offerings, and offerings for sin you did not desire, nor had pleasure in them, which are offered according to the law.
Previous saying, You did not desire, No had pleasure in them. Baadaye tutajifunza why they were giving them. Sawa, eh? But there is no pleasure of God, there is no will of God in it. Si ndio, eh? Hello? God, it is not what God wanted.
Then he said, Behold, I have come to do your will,
Then he said, behold, I have come to do your will.
O God.
Oh God.
He takes away the first that
What is the first? Animal sacrifices. He take away the first,
he may establish the second.
that he may establish the second.
By that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Angalia lugha. Once for all. So animal were given annually. Si ndio, eh? But Jesus was given once for all.
Once for
It means that one had remembrance of sin, this one takes sins away. Na bitu chote jidwali hapo. Comparison. Si ndio, eh? In this there is remembrance of sin, this no. This one covers sin annually, this one takes forever. This one given kila mwaka inatolewa mara moja na impact yake inakuwa eternal. Twende taratibu.
11. And every priest stands 11,
Mstari wa ngapi hapo? 11. Every priest stand, not the word stand.
ministering daily
Ministering daily. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanazingua kila siku.
and offering repeatedly the same sacrifices, which can never take away sins.
Repeatedly the same sacrifices. Kwa ni kucheza machaura, which can never take away sins.
But this man, after he had offered Jesus, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down at the right hand.
But this man, who is the man there now, jamani? Jesus. Tulia kwanza. Did I say mark the word stand?
Mm-hmm.
So because in the temple they were busy.
Okay. It was stand.
Because sin were not removed. So you have to stand. Priests have to stand. Because what they are doing does not have capacity to remove sin. Si ndio, eh? So you have to stand because every time they sin, they come. They sin, they come. They sin, they come. They come for annual and for daily sins.
Jesus.
So a priest has to stand. But there is one, this high priest called Jesus.
He sat down.
He did and he sat down. Maana mwanangu, nimemaliza. Ndio maana inaitwa kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Hafi mara mbili wala hatolewi mara mbili. Ni either umeamini mara moja au hukuamini kabisa. Au either umetakaswa kwa damu ya Yesu au kwa dhabihu ya Yesu, au umetakaswa kwa kondoo na mbuzi na fahali na mafuta na efa mbili ya mafuta. Sijui kipimo gani inaitwa efa mbili ya mafuta. Pay attention to that. Anasemaje? He sat. So Jesus did one activity ambayo ilikuwa ni best ina cancel every other. Yani it is not like what the Levites did. That's the reason even Jesus did not come from the Levites, from the Levi, the tribe of Levi. Levites, you Levi, hiyo hiyo mojawapo. Hakuja kwenye kabila la Lawi. Alikuja kwenye kabila la Yuda ambao ukuhani haukuwahi kutajwa kwake, because he's coming to do something different. Hakukopi ukuhani wa Haruni, alitokea mlango mwingine kabisa.
He appeared in a different direction. Alafu alipokuja hakucopy strategy yao ya daily ministration. Alipiga kazi moja, wakasema nimemaliza. Na Wakristo wanaimbaga bila kujua, deni ya dhambi msalabani ilimalizikia. Jamani, wenye dhambi waje hapa mbele, wanakuja na deni limalizika.
Ah, ah, ah. Come on. Oh God.
Ni kama wanavyo, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Wakimaliza, njoo na sadaka ya ukombozi. Bangi ni mbaya sana. Na unakuja na 10,000 eti kujikomboa. You just read Petro anasemaje? Tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha, si kwa dhahabu, bali. Alafu mtu anakuja na 10,000 kumwambia Mungu nikomboe. Maana yake unamwambia basi tuache matusi. Unajua, ngoja nikwambie actually sehemu ambayo Mungu anatukanwa sana ni kwenye makanisa.
Mm.
Actually wakina Diamond hawamtukani Mungu kama watumishi. What we tell people in churches, kwa sababu they don't even mention God. Wanafanya tu ujinga wao kule. When people we expect to be carriers of a truth preach sadaka ya ukombozi 10,000, 100,000, 1,000,000, can even billions. Kwani si kuna watu walikuwa na mahela mengi Yesu alipokuja? Na utaimba kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu na 10,000 bado nimebeba hapa. Tutataka kupasua kichwa chako kuangalia, is everything right there? Kwani pistons zinapiga vizuri kwenye engine ya kichwa chako? Halmashauri ya kichwa iko kazini au iko likizo? Ndio maana naambiaga Wakristo, ukienda kanisani usiache akili nyumbani. Injili haikatai matumizi ya akili. Ndio maana imeandikwa pale, unajifunza kusoma. However, for the law having the shadow, you are reading. Walioandika walikuwa hawajavuta bangi. They coordinated what they are writing. They wametumia nahau, wametumia lugha tamathali za semi. You don't leave your brain. Afa, mambo ya imani hayahitaji kufikiri. Sasa unaaminije? Ina bypass akili ndo uamini. Ndio maana ukienda pale unasomewa mistari alafu anasema amen, I receive, I receive, I receive. You receiving what? Challenge us. Msije tu mnatuambia amen. Na ndio maana watumishi hawapendagi session kama hizi. Kwa sababu mtanyoosha mikono tutauliza maswali. Wako niuliza kama sijui, nasema sijui, nitakufa. Kwani mimi najua kila kitu? I say I don't know. I search for that, I explain. Tunaogopa maswali. Ndio maana hata vipindi vile kwenye makanisa ambayo yana vipindi vya Bible study na main service, I don't know why it's main because the word is not well taught, but it's main service. Matukio ni mengi. Anyway, kwenye hii service ya Bible study where the Bible is studied, pastors don't go. Wanakuja pale kwenye muda ambao watahubiri SMS, short message service. Kukuamsha amsha Jumapili uanze kazi vizuri. Jumatatu uanze kazi vizuri. Blue Monday with a pastor's motivated you. Why don't we do Bible study on Sundays? Tuache. Kwa hiyo we think unaimba.
Oh yeah.
Why niwachekeshe? Muda umeisha. I had some time mtu alikuwa anatumia mfano wa Isaac. Nimewapa mfano juzi wengine. Mfano wa Isaac kufundisha utoe sadaka inayouma. Ibrahim alichukua sadaka inayouma. Isaac, I said, pay attention with this revelation. Soma mpaka mwisho. Akasema yani kwa lazima na wewe Januari hiyo, wakati hata mishahara yetu haijaingia, tunaanza kuambia tutoe vitu vinavyouma. Basi lazima iume. Kodi hujalipa, watoto wanadai ada, kwa lazima iume. Toa sadaka inayouma. Januari ndo mahubiri kama yanafaa sana. Utoe first fruit. Wakati umetumia Disemba. Tunajua mafundisho ya kuwakamata.
Toa sadaka imefanya nini? Kwa sababu practically itauma. Itauma. Sisi tunawachukua sadaka zenu Januari, tunapeleka watoto wenu shule, wakwenu wanakoma. Sawa bwana? Welcome to the world of pastors, where we are led by new year, not the Spirit of God. God forbid. Now, giving is a good thing, si ndio? Manipulation is a bad thing. Tofautisha, eh? Yep. Okay. Imagine, sadaka inayauma na unasikiliza hapo. Biblia unaweza soma Biblia usome. Deep, deep, shallow. Angalia inavyoenda. Sasa toa sadaka inauma, mtoe Isaka wako. Give your Isaac. Na unambeba Isaka. Kwa unaenda unakusanya pale, unakopa mpaka benki, unachukua pale, unapeleka sadaka yako inauma. Matembea nayo pale. Mwisho, sipendagi semina za Januari. Mwisho wa semina lazima upeleke na bahasha, uambatishe na maombi yako. Sababu watu wengi hawatoi bila kitu. Maana najua Mungu mwenyewe na yenyewe ni nini? Ni kama askari. Unamhonga. Unajua askari barabarani unampa nani yako, unapitisha na nani, na nani, sasa nimekuachilia. The same we do to God. Okay, tuache hiyo. And then umesomewa pale, toa Isaka wako. Mwambie mtumishi endelea kusoma. Siku ya kutoa Isaka wako, sema weka kwenye madhabahu Isaka wako. Unapeleka unaweka pale kwenye madhabahu. Anasema haya nenda, amwache Isaka wako. Mwambie mtumishi soma mpaka mwisho. Kwa sababu malaika alisemaje? Si umeamua tutoe ufunuo kwa Isaka. Malaika asemaje? Usimtoe mtoto wako, tazama kondoo. Kwa hiyo na mimi namwambia mtumishi samahani, narudi, mbona narudi na bahasha? Mbona narudi na bahasha? Asema wewe. Sema katika mlima wa Bwana atapatikana. Yehova Yire. Mtumishi, angalia kwenye kichaka. Kuna nini? Kondoo. Isaka wangu namrudisha wapi? Kwa Mama Sara. Kwa narudi wapi? Nyumbani. Si umeamua kutumia Biblia kutafuta mafunuo? Tusome mpaka mwisho. I tell people, ukianza kuambia watu wajifunze kutoa zaka kwa kutumia Ibrahim, maana yake unawaambia wao wauaji. You don't read the whole story. So Ibrahim alienda, alipiga ambush, akatoa spoil of the war, na sisi tukapiga ambush. Yule mzee tunayetaka kumuiga kwenye zaka. Tunayetaka kumuiga kwenye zaka, uwe makini, utakuwa muuaji. He did the ambush wakati anamwokoa Lutu. Alipiga watu akachukua mpunga, akachukua nani. Okay, kwa hiyo na sisi tukaibe. Tuache na hiyo. Okay, yule mzee hakuwahi kutoa zaka ya mapato yake. Maisha yake yote. Na yule mzee hakutoa mara mbili. Na alikuwa na mifugo, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na dhahabu, alikuwa na fedha. So don't just copy, read everything before you create a doctrine. Lakini sisi tunasomewa tu kamstari, tuna pi, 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 leteni zaka za kamini galani ili iwepo mahali pa kule. Wewe kwenye kanisa lenu mna gala gani? Anyway. Sababu gala ni mahali pa kuwekea nini? Nafaka. Anyway, read everything. Okay, tunagusa taa hizo mbele. We're talking about salvation. So, hebu endelea pale, ulikuwa umeishia mahali. Pay attention to everything. Na shida yetu ni kunyofoa mistari. Waandishi walikuwa makini wakati wanaandika, hawakuwa wamechanganyikiwa. Unajua the Bible kwanza ni literature material. The different na literature zingine ni kwamba it has a special unique message. Lakini reading yake sio tofauti na kusoma novel. You pay attention to details. Si ndio eh? Nimewaambia hivi, tunachambuaga vitabu vyetu vya literature shuleni vizuri kuliko Biblia. Ni Biblia peke yake ambayo unaweza ukaanza kusoma Mwanzo 3:15. Atampiga kisigino. Umeanzia wapi na kisigino? Unaenda Kutoka, hujawahi kusoma Kutoka 1, 2, 3, 10, unaanza 14, 14, utanyamaza kimya, naye Bwana atawapigania. What are you talking? Moja inasemaje? Unaenda Kumbukumbu la Torati 28, usomi hata moja au 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Umerash. 28 unaanza 13.
Utakuwa kichwa wala utakuwa mkia, utakuwa juu tu wala utakuwa chini. Soma moja inasemaje? Ikiwa utaisikiza sauti ya ili ukome, ikiwa utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kushika yote nikuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zitakufuata na kupata. Soma kwanza kama unaweza kufanya. Lakini ukitaka kukaa chini ya hiyo covenant, soma chini yake anasemaje? Usipoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, na anasemaje? Ndipo laana hizi zitakufuata na kupata, kama unataka kukaa kwenye hiyo covenant. Anasemaje? Nimesoma moja nikasema God forbid, utaoa mke na mwingine atalala. Nikasema what is this? Anasema magonjwa haya ya Misri yatakutafuta na kukupata mpaka atakapokuondolewa juu ya uso wa nchi. Is he talking to me? Me? No. Moses said, I'm writing this to you because of your stiff-necked. Watu wenye shingo ngumu. Mwamini hana shingo ngumu, wala hana moyo mgumu kwa sababu ameamini neno la Mungu. Moses wrote two laws, the law of the spirit of life and the law of sin and death. Wakristo wanaenda wanang'amua kila kitu pale badala ya kufanya rightly dividing the word of God. Unaangukia kwenye sehemu yaliyoandikiwa waovu wakati wewe sio mwovu. Na Yesu anasemaje? Ni heri mtu asifanye nini? Asimuige nini? Mtu mwovu kwenye mahubiri ya mlimani. So he was dividing the word that Moses spoke. Musa ameandika jino kwa jino. Mimi nawaambia ni heri mtu asishane na mtu mwovu. Because Moses also wrote about what? Forgiveness. The same book he was writing for believers and unbelievers. Sasa unameza kila sehemu kama vile inakuhusu. Rightly divide. Sawa? Ndio maana kuna kitabu kimoja kilikuwa ndani ya Ark of Covenant, kingine kilikuwa nje. Na akamwambia, why did I give you that? Sasa tuache huko, tutajifunza kwenye Principles of Bible Interpretation. Lakini twende kwenye mstari wa ngapi? Tulikuwa mstari wa ngapi? 10 na ngapi? Kwenye Hebrews 10. Hebrews 10, Waebrania 10. Kwenye kusat, tuishia kwenye kusat. He sat, alikaa.
Ah, yes. They sat down
Kwa amekaa maana yake kazi aliyofanya inatakiwa ifanywe mara hii moja.
mara moja. From that time, waiting till his enemies are made his footstool.
From that time. Okay. Actually, hiyo enemies who made its footstool ni description of what I'll explain later. Basically, that's preaching the gospel. That's how Christ take over the hearts of men. Tunapohubiri Injili, si ndio eh? Okay. That's how we deal with the enemy right now. Hatuendi msalabani. Msalaba umetupa, kufa na kufa kwake umetupa nini? Mamlaka ya kutrample upon the enemy, and that's why we preach the gospel na watu wanaokoka wanakuwa makao ya Mungu. Let's continue there. There is a way I derived that. Sawa eh? Lakini tuendelee, tutadili unayo huko mbele.
For by one offering,
How many offerings?
one,
Hiyo ni 14. By one offering amefanyaje?
he has perfected forever.
Is there perfection?
Yes,
Perfected. Pay attention to the word perfected. How long is this one perfected?
forever.
Forever. Si ndio?
Those, yeah,
Them that are sanctified.
being sanctified
Unajua maana sanctified maana yake made clean or without sin in this context. Okay, is the believer sanctified? Yes. How long?
forever.
Forever. Because it's not about kondoo. It's about Christ. So we can say by a believer is sanctified by one offering. And the power of that sacrifice is what? It perfects. How long is the perfection? Forever. Do we give daily something that perfects forever? No. So maana yake forever means the power yake ni kwamba it cannot lose value. Hiyo ndo maana ya kwanza. Si ndio eh? It cannot lose value. Au it cannot expire. Damu iliyokuwa ina expire ni ya wanyama. Si ndio? Mnakumbuka eh? By giving a sacrifice of animal there is expiration date. Sawa. Kwa lugha rahisi, the sacrifice of Jesus, perfection yake haihitaji renovation. Kwamba tomorrow I'm going to do something. Maybe we can go Kwa sababu kuna remembrance of sin kwenye hiyo, si ndio eh? Kwenye animal. Twende verse 17. Same chapter. Unaweza ukaenda nyumbani ukarudia tena kusoma. Inasemaje 17?
17.
Ehe.
Then he adds, their sins and their lawless deeds I will remember no more.
He had, ehe. Okay, who is saying that? That is God speaking by his Spirit through Jeremiah. Ni Jeremiah 31 verse 31 to 34. Hiyo ndo mwandishi wa Ibrania amenukuu pale. Anasemaje? Their sins and unrighteous deeds. Is it another person called? Yeah. Their sins and their what? Iniquities. Hapa King James ametumia iniquities. Hiyo kwa inasema their unrighteous deeds, ndio?
Their lawless deeds.
Lawless deeds. I will.
I will remember no more.
Unajua maana I remember no more, labda Kiswahili Kiingereza kikae hapo.
Never again.
I will no longer remember. Who is putting the promise there? Is it a believer or God? God. I will no longer remember. Okay. Now, who reminds God your sins? Hakuna kitu wa Kristo anapenda kama kumkumbusha Mungu kwa ni wao ni wenye dhambi. Na inaonekana ni unyenyekevu. Sasa, mimi ni mwenye dhambi. Sasa, mimi nimezaa wenye dhambi lini tena jamani? Anawaita watakatifu, alafu wenyewe wanasema mimi ni mdudu tu Bwana. Sifai mbele zako. Na nyimbo hatufai mbele zako Baba. Sasa, mimi nimekutakasa alafu ufai. You see this? Alafu akasemaje? Now, Naweza kusoma part B.
Now, where there is remission of these
What are these sins? Ndio eh?
sins, there is no longer an offering for sin.
So Christ is not offered twice, three times, or even more. He was offered once, and the remissions of sin were provided. So it is not God that remembers sins, it is people.
Ikihappen mtu ameanguka labda ame backslide in that situation. Sio kama yani mimi ninavyoona ni kama ameangukia
Sasa ku backslide. Anateleza. Sasa ameteleza hapo. Si anasimama anaendelea mbele. Mama ameuliza swali la msingi sana hapa. What? Okay. Maana yake anasema hivi, vipi kama Mkristo mwamini akitenda dhambi? Unachomaanisha eh? Okay, kwanza mwamini ana the gift of no condemnation. Hata kama hukumiwa kwa sababu ya dhabihu ya Yesu Kristo. Si ndio eh? Lakini haina maana sin haina consequences. Ukienda kuiba Kariakoo, hata kama Mungu amekusamehe dhambi, watakupiga na utakufa ukiwa mwana wa Mungu. Okay, niulize, mtoto wako akikosea, anaacha kuwa mtoto wako? No. Lakini that will hurt you. You won't entertain that. You will deal with that. The reason we come to churches is to help us to grow spiritually. Because growing spiritually, maana yake, I'll more display the character of God as I eat the right kind of food. Shida ni kwamba mafundisho tunayokulaga hayatusaidii kukua ili tuache matendo machafu. Yanaturudisha zaidi kutuonyesha sisi ni wachafu, hatuonyeshi namna Kristo alivyotutakasa ili tuenende kama tulivyo katika Kristo. That's the problem. Ndio maana kwenye Waefeso 4 ameeleza sababu ya zile ofisi. Alitoa wengine 11, alitoa wengine kwa mitume na wengine kwa wanabii na wengine kwa wainjilisti na wengine kwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Akasema ili tuweze kumfahamu sana mwana wa Mungu. Shida ni kwamba mwana wa Mungu hafundishwi, sababu hiyo ndio nature yetu, alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. But if you are not giving the light of Christ, we'll never walk like him. Sawa. Alafu akasema ili tusiwe tena watoto wachanga.
So the plan of God is, kwanza Mungu anachofanya anakusamehe dhambi kabisa na kukuondolea hatia kabisa, alafu anakuambia anza kuishi kama mtu asiye na hatia. So God is not expecting a believer to be walking in sin, kwa sababu his identity was changed when he believed. Ndio maana amepewa Roho Mtakatifu. Ndio maana mwenendo wake unaitwa nini? Tunda la Roho. Wagalatia 5:22. Tunda is not a source, it is a effect. Kwa Mungu alivyotuokoa, hajatuokoa akatuacha watupu, alivyotuokoa akatupa Roho. Lengo la kupewa Roho ni ili uishi kama Mungu, umdisplay yeye. Hicho ni kitu ambacho unaweza usikie kanisani kabisa. Ndio maana kwenye Filemoni 2, wakati Paulo anamwombea Filemoni 1:1:6, anasemaje? The communication of your faith may become effectual by recognizing, by acknowledging of every good thing that is in you in Christ. Hiyo acknowledgement of every good thing ndio inayokusaidia uwe na mwenendo mzuri. Sasa shida ni kwamba na hiyo acknowledgement actually ni through teaching and prayer. Tutajifunza huko mbele kwenye spiritual growth. Teaching and prayer. Right teaching basically. Huwezi kufundishwa nguvu ya nyota umfananie Kristo.
Never, never.
Huwezi kufundisha kujiungamanisha na madhabahu umfananie Kristo.
Haiwezekani.
Huwezi kufundisha kukomboa laana za ukoo umfananishe Kristo. Unakumbushwa asili ya mzee Melayeki na Mole na Lukumai na Shayo eti umfananie Kristo. We teach believers how they have the identity of Christ in them so that they can walk. Ndio maana inaitwa nini? Walk. Mwenendo. Ili tuweze kuenenda kwayo. Sawa? So a believer anavyo mature ana put aside unrighteous deeds. Sawa? So hiyo hata hilo neno acknowledging katika ujuzi wa kila kitu chema. Neno acknowledge pale neno la Greek epignosis. Epignosis ni realization. Sio akili tu ya kawaida, ni exact precise knowledge. Ni kama anavyojijua kama mimi ni mwanaume. Siamke asubuhi nachanganyikiwa nivae dera au suruali. Because kwenye hilo eneo I have what? Epignosis. It control what I do. Sasa shida ni kwamba Wakristo wengi wakikosea wanakumbushwa asili ya dhambi, sio asili ya Kristo. Let me give you practical. Hata lengo la kuandika nyaraka, waliandika nyaraka kwa makanisa yenye watu wenye madhaifu mbalimbali. Katika uandishi, recognition yao ya kwanza, soma nyaraka zote mwanzo, anasema anawaita watakatifu, waliotakaswa, waliooshwa. Kabla hajaanza kuambia mwibaji asiibe tena. Ina maana Efeso kulikuwa watu wanaiba. Lakini huku mwanzo ana recognize asili kwa sababu asili ndio inayoamua what will do. Ndio maana Yesu alifundisha akaambia Wayahudi, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Shida ya watu wengi tunataka kuchange kwanza effect kabla ya kuchange source. Kwa Mungu anachotaka ni kwanza upokee roho wake ndani yako, alafu akwambia penda, usiibe, usiue, kwa sababu una capacity. Ndio maana Mungu akikuokoa anakupa na roho wake.
Yes.
Ndio maana kwenye Ezekiel 36 mstari wa 25 hadi 27 anaanza kuelezea habari za ahadi ya Roho. Mbele yake anasema hivi, huyo Roho mtakayempokea, he will cause you to walk in my laws and my statutes. He will cause, maana yake the Spirit first. Sasa wewe ukiambiwa wewe umelaaniwa, vunja laana za mababu, when will you start to recognize who you are in Christ? Many people know who they are in their parents, they don't know who they are in Christ. Kwa wanajua identity ya uongo, temporal, they don't know what they become in the new birth baada ya kupokea Roho. Umeelewa shida iliyo wewe? Kwa acknowledgement inasumbua kwa sababu we are not feeding Christ. Wewe nikwambie, you are what you eat.
Sure.
Ndio maana twende kwenye mfano, niwape mfano wa hatari. Do you know kanisa la Korinto? Kama leo kanisa la Korinto lingekuwepo, maaskofu angelifunga. Umesoma vimeo vyao? That's bad examples. Mtu anamuita, anasema Anatembea na mke wa baba yake. Sura ya ngapi hiyo? 5. Tungewaita leo hawa sio watoto wa Mungu kabisa. Soma sura ya kwanza, Paulo anavyo recognize. Actually unapotaka kumsaidia mtu, ndo maana ukifanya jambo kama wewe ni mtoto wa kiume, anasema wewe ni mtoto wa kiume bwana. Maana I want you to do according to who you are. Eh? Unaona eh? Ndio maana hata mtoto wangu David anasemaga, I'm not a girl. Yani I don't wear, ana tabia anafundisha, I don't wear pink. I'm not a girl. Yani kinachomfanya asiwear pink ni kwa sababu anasema I am a boy. Umeona eh? Kwa ndo ile mentality tu ina affect choices zake. Why nowadays you don't cry? I'm no longer a baby. Okay. Wakorinto walikuwaje? Wale watu walikuwa wamevurugana almost everything. Mpaka kunena kwa lugha wametofautiana. Soma sura ya kwanza. Paulo hajawahi kucheza na identity yao. So you don't lose your identity when you miss. It's your identity, it's the reminder of your identity that will help you. Sio kama unaelewa eh? Ndio maana kwenye hicho kitabu, kwa maonyo ni mazuri lakini yasiondoe identity. Unawaonya sawa sawa na identity yao. Hakuna hata mmoja aliwaambia mtapoteza wokovu kwenye Wakorinto. In fact, hakuna kitabu chenye uhakika wa kukaliwa na Roho kama Wakorinto wa kwanza. Ni mara ngapi ametumia, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Angalia Wakorinto wa kwanza 3:16. Wakorinto wa kwanza 6:19. Si ndio? Wakorinto wa kwanza 6:17 ni hatari. Amesemaje? Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Alafu akaanza kuambia utachukuaje mwili ambao Bwana ameununua ni upeleke kwa kahaba. You see? You understand that? So it is understanding the nature, who you are, that will propel a believer to walk out of unrighteous deeds. Matendo maovu. So it has to be a right fruit. Okay, what will the believer do when he do that? He has to stop doing it. Unajua kinachotusumbua kwenye akili zetu ni kwamba tumefundishwa mambo mengi. Ukikosea unaanza kwanza toba. Shida ni kwamba hata definition ya toba ndo tunakoseaga. Unalia siku 10, unalia siku 3. Wengi wanalia na wanarudi. Sababu ukishalia haujapokea capacity, sababu you are not fed the right food. Ndio maana wachungaji wenye akili zao. Okay, niliwahi kukuta mtu mmoja and it is just awesome. Mtu dada amepata changamoto kanisani. Baada ya kupata hiyo changamoto actually ya uzinzi, ngoja nitumie hiyo mbaya zaidi. Uzinzi. Alafu akakutwa kanisani bwana, amekuja kanisani, alafu akawa ananena kwa lugha. Unanena kwa lugha wewe? Actually, sasa anajengwaje? Anenaye kwa lugha anajijenga. Sasa ulitaka anene kwa lugha gani? Kwa sababu kunena kwa lugha kuna kujenga katika asili yako. Yuda 1:20 nasemaje? Brethren, beloved, si ndio? Build yourself in your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Actually, tunaweza kuwa na muda mwingi wa kuchambua haya ambayo nimeyasema kwa haraka haraka. Lakini a believer should be taken back to the word of God and prayer. Hiyo ndio namna ya kumsaidia. Word of God and prayer. Actually, ni afadhali umchukue huyo mtu mwenye changamoto upige naye prayer marathon. Si ndio eh? Upige naye prayer marathon. Uombe naye, umfundishe, umkumbushe yeye ni nani. Hayo mambo hajayapokea katika Kristo alipoamini. Amepokea Roho mwema. Kwenye Warumi 5:5 anasemaje? Tumaini halitayarishi kwa sababu pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa Roho, huyo Roho tuliyepewa sisi. So it is a reminder of who they are that will help them. Kwa maana yake Paulo, uandishi wa nyaraka ni maonyo. Si ndio eh? Ndio maana almost kila nyaraka kina maonyo juu ya mambo kadhaa. Kuna maonyo juu ya mafundisho na maonyo juu ya nini? Mwenendo. Na mengine ni mambo ya uongozi kama Tito, Filemoni na Timoteo. That's very important. That's very important. Kwa hiyo inawezekana kwenye mwamini akatenda dhambi. Mbona mnaniangalia kama mwamini?
Yes. Si ndio eh? Ndio maana kuna mwibaji asiibe tena. Najua kuna dhambi unayofikiria. Mwamini hawezi kutenda dhambi ya kutokuamini kwa sababu ameshaamini. Si ndio? Lakini anaweza akasema uongo. Sio? Si ndio? Kilichomfanya awe mwana wa Mungu sio kwa sababu aliacha uongo. Kwa sababu alimwamini Yesu. Tofautisha. Ndio maana Paulo, ndio maana nani? Yohana ametofautisha aina mbili za dhambi. Ameita dhambi ya mauti na dhambi sio ya mauti. Aliposema mwamini hawezi kutenda dhambi, kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi, alikuwa anazungumza kutokuamini. Hawezi kurudi kwenye kutokuamini. Kwa sababu mbele yake anasema akimwona ndugu yake anatenda dhambi ya mauti, huyo hawezi kumwombea. Sababu kumsaidia mtu asiyemwamini sio maombi, ni kumhubiria injili ya amini. Si ndio? Kuna watu wengi hapa wanaombea ndugu zao wabadilike bila kuwapa injili. Injili kwanza, alafu akimwona anatenda dhambi sio ya mauti amuombee. Dhambi sio ya mauti maana yake nini? Anaiba, ana nini? Yule anaweza akarespond ukuaji wa roho kwa sababu tayari he is alive in the spirit. Only living things grows. Kwa kukua kiroho ni zao la mambo mangapi? The right message and the right and prayer. Sawa. Kwa kama mchungaji na waamini wengine wanaweza kumwombea mwamini mwenye tabia mbaya akaacha hiyo tabia kwa sababu ana roho wa Mungu ndani yake. He can respond to prayer. Lakini ukimwambia mtu ambaye ni mlevi, na sometimes wamama wanadanganywa hapa, unakuta mume wake haamini injili, yuko kwenye maombi ya kumwombea aache pombe. Cha kwanza anachohitaji ni kuamini injili ili apokee roho wa Mungu. Ukimwombea ukuaji wa kiroho, kuacha pombe, sigara na hivyo vitu vingi, atarespond easily compare to mtu ambaye hajawahi kuokoka. Akiacha pombe atahamia kwenye starehe nyingine, kwa sababu hiyo ni nature yake. He doesn't have the spirit of God. Kwa tunamshangaa kwanza, kwa nini hanywi pombe? Kwa nini? Kwa sababu nini? Sio hana roho wa Mungu. Tunaelewana eh? I said many things because of your question. Lakini we can do systematic on spiritual growth. How do we deal this kwa muda wa kutosha? Sawa eh? Yeah. Hilo swali naweza kujibu kwa muda wa mrefu kwenye somo la spiritual growth. Kwa sababu kwenye spiritual growth we are dealing with conduct and ministry. Sawa eh? Yeah. Kuna swali ambalo ni very hot burning. Au lazima mengi yatakuwepo, lakini tutaendelea. Au mmemaliza, hatujamaliza kipindi leo. Do you understand this? Yeah. Kwa hiyo kwanza tunamalizana na kazi ya Yesu, tunaifunga. Amemaliza kazi yake, tudili na mwenendo. So mwenendo tutadili nao, lakini mwenendo hauhusiki kuondoa wokovu. Okay? Mwenendo tufanya nini? Tutadili nao. Kabla ambao unamshughulikia mtoto wako, lakini hamuondoi kwenye nyumba kama sio mwanangu. Sawa eh? Yes. Nafikiri tutaweka something clear, alafu tutaendelea wiki tutaendelea wiki ijayo. Ah, una swali au nini tena?
Burning.
Eh?
Yani nina swali, ila najua ni na swali ambayo it's a burning question, ila najua unaweza ukalijibu kwa yes or no, alafu tunaondoka.
Ah, yes or no, alafu tunaondoka.
Sio, yani
Shida ni kwamba kuna majibu hayana yes or no.
Aya, so mimi hapa ni kwa yani my big takeaway ya leo ni how unconditional and how yani how unconditional salvation is na how like the quality of it, si ndivyo?
Eh. Yes. The quality, I like that, the quality of it.
Na yani the quality of it, right?
Yeah. Both expensive, both cannot be broken.
Sasa mimi hapa
It has insurance and assurance, full guarantee.
it's not complex. Kama
Yesu oe, amefanya kazi kubwa sana.
the genes za mamangu zilivyo kwenye my system.
Yeah. You got it.
Yes. Sasa my question was nani, so does God's love have a limit? Is it in any way conditional? Kwa sababu kwa nini nauliza hivyo ni kwa sababu pale mwanzoni ulianza na kuhusu Noah, how God gave the world 120 years.
Yeah.
Si ndivyo? Kwamba is there a point ambayo it gets to a limit kwamba God says, you know what, I've done the most, I've given you every chance I can give you, sasa it's over for you, yani ndo the flood is coming towards you. Is there a limit to God's love?
No, there is no limit. It is man that limit it, not God limit.
Okay.
Yeah, you choose to believe or reject. That's the limit. The limit you put yourself.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay, that answers it very well. Thank you.
You're welcome.
Bye.
Haya. So, can we close here? Maana kwanza samahani imechukua dakika nyingi zaidi leo. Yeah, tunaweza kumshukuru tu Mungu jamani. Kwanza kupewa ukombozi wa milele jamani. Just imagine ulipokuwa una fight kujikomboa. Alafu naambiwa kumbe ni eternal salvation. Yani, when I found that nikaanza kusmile ndugu zangu. Sasa, kumbe ulimaliza. Na yote alimaliza. Alafu hatuamini. Sisi Wakristo tuna ukasuku mwingi sana. We sing a lot of things we don't believe. Can we thank God a bit? Father, in the name of Jesus. Asante kwa sababu ya upendo wa ajabu ambao umetudhihirisha katika kufa na kufa kwa Yesu Kristo. Asante kwa kutuleta katika ufahamu wa kuona ubora wa kazi hiyo, nguvu ya kazi hiyo, umilele wa kazi hiyo. Tunaomba na kupokea kwamba tunapoendelea kujifunza, maisha yetu yanakuwa affected kiasi kwamba mwenendo wetu una reflect upendo huo tuliopokea, namna ambavyo tunawatendea wengine, namna tunavyoenenda katika upendo, namna tunavyoepuka uovu, kwa sababu kile ambacho kimemuua Kristo ndicho ambacho ametukomboa nacho. Tunao huo uwezo ndani yetu kwa sababu ametupa Roho wake. Katika jina la Yesu. As we continue to learn kwenye vipindi hivi, tunapokea ufahamu kamili, precious knowledge, epignosis, kiasi kwamba mwenendo wetu wote unakuwa ni udhihirisho wa Kristo aliyetupenda katika jina la Yesu. Tunapoendelea kujifunza na kutafakari hata kwa wiki nzima, tutakapokutana tena kwenye session nyingine, tunaendelea kuimarishwa zaidi, tunaendelea kufanywa bora, tunaendelea kuona utendaji wa hiyo kazi ikiwa ni halisi katika kila mmoja wetu, katika jina la Yesu. Wote watakaosikiliza na audio hii wataelewa kile ambacho tumeelewa, hawatasikia kile ambacho hatujasema, hawataelewa kile ambacho hatujaelewesha, kwa sababu Roho wa Mungu aliyeko ndani yetu anashuhudia kwamba hii ndio uhalisia wa kazi yake. Hakufa kondoo, ni mwana wa Mungu mwenyewe aliyekufa kwa ajili ya kutondolea dhambi zetu. Nasi tunaona ubora wa kazi hiyo na tudumu katika kutazama, maana macho yetu yametiwa nuru. Katika jina la Yesu, amen. Mkawe na siku njema, tutaonana wiki ijayo.
Yes, ndugu yangu, rafiki yangu, naamini umepata shule ya kueleweka kabisa ambayo itakusaidia kusonga mbele katika kumjua Kristo. Usiache maarifa haya, share na rafiki yako, share na ndugu yako apate maarifa haya ya kukulia wokovu. Barikiwa sana sana sana, naendelea kuwa mwanafamilia wa familia hii ya Next Level Mentality. Subscribe, share, comment hapo chini, tuambie masomo haya yanakubariki namna gani. Tukutane tena wiki ijayo. Umebarikiwa sana. We always say excellence is our portion. Mafanikio, ufanisi ni sehemu ya maisha yetu. God bless you. See you next week.